Video inayoonyesha mwanamke akijifungua nje ya hospitali ya kujifungua kinamama ya Pumwani inaendelea kuibua mjadala mkali. Mwanamke aliyekuwa akijifungua katika video hiyo ni kwa jina anafahamika kama Jackline Faustina na amezungumza na NTV kipekee na kutueleza kuwa japo hakumbuki vyema yaliyotokea, alishangazwa sana na jinsi taarifa ya kisa hicho ilitawala kwenye vyombo vya habari. Faustina alitembelewa na viongozi wa serikali ya kaunti ya Nairobi na hospitali ya Pumwani kupewa pole kwa masaibu yaliyomfika Septemba tarehe 13. Charity Mwangi ana maelezo zaidi.
Amekuwa kimya kimya nyumbani mwake tangu kutoka hospitalini siku mbili zilizopita. Yamkini kipindi cha kujifungua mtoto wake wa tatu kilitishia kumvisha vazi la aibu. Lakini kwa baraza za Mola alitunukiwa baraka yake akiwa nje ya lango la hospitali ya Pumwani. Juhudi za mumewe kutafuta usaidizi kutoka kwa mabawabu ziligonga mwamba. Ikabidi asaidiwe papo hapo barabarani, choni pa umati, na akajifungua. Alituambia kwamba uchungu wa uzazi ulitokea ghafla bin vu alipokuwa peke yake nyumbani.
Mzee vile alikuja baadaye akapata nimezidiwa sana. Tukatoka, akaita gari pale kwa barabara, tukaenda Pumwani. Vile tulifika Pumwani walikataa kufungua gate. Tukaomba watufungulie, wakakataa. Wakasema wako strike, hawezi fungua gate. So nilikuwa nimezidiwa sana, sikuweza kutoka hapo. Ilikuwa kaa 10 minutes, nikawaomba tena wakakataa, mtoto akatoka tu hapo.
Hilo ni tukio la wiki moja iliyopita. Sasa mtoto huyo wa kike yuko salama salmini mikononi mwa mama yake. Mama mtoto anatuambia ingawa majonzi yaligeuka furaha, anatamaushwa na tukio la Jumapili iliyopita.
Ilikuwa painful kwa barabara mbele ya watu.
Anatuambia hakumbuki mengi, bali anakumbuka akiwa na hofu ya afya ya mwana wake.
Nilikuwa naogopa mtoto asiumie, plus kulikuwa na jua, so nilikuwa najaribu kujifunika, plus kuna watu hapo wanaume, so nilikuwa najaribu kujifunika, kufunika pia mtoto asilalie hiyo mchanga, hiyo floor hapo chini palikuwa na mawe mawe.
Ingawa mtoto yuko sawa hivi sasa, hakukukosa dosari wakati wa tukio hilo.
Juu alizaliwa habreathe vizuri na alikuwa anatapika, akaekwa nursery, so walimtibu tu vizuri.
Majukumu yake kama mama yanamliwaza. Yeye ni Mtanzania na ingawa anasema hafai kupokea huduma bora kuliko wenyeji, anasema ubuntu na ujirani mwema ungalimtetea.
Nilisikia vibaya sana juu ndani kulikuwa na watu wanahudumiwa, lakini mi naomba nifunguliwe gate wanihudumie, sikupata msaada saa hiyo. After saa ile nimejifungua ndo manasi wanakuja kunisaidia, so sikusikia poa.
Amekuwa nchini Kenya kwa muda mrefu. Watoto wake wote watatu wamezaliwa nchini. Lakini tukio hili la juzi limeonekana kuwashangaza wengi na kuwaghadhabisha, sio tu kwa sababu ya huduma aliyonyimwa hospitalini Pumwani, bali pia matamshi ya baadhi ya viongozi. Mama Kaunti nambari 47 alifika kwa kile kilionekana kama juhudi za kujitakasa. Alibeba zawadi za kumtunukia mama na mtoto. Ingawa matamshi yake yaliwaghadhabisha wengi, hajutii matamshi hayo.
I believe that Pumwani also acted very, very fast. Under the circumstances, the nurse told me she could have been there in 3 minutes had there not been people outside that made her feel scared. So for me, I have no regrets in what I said, because at the end of the day, right, a woman, when she's ready to give birth, she will give birth.
Mume wake Jackline Faustina alitoa malalamishi yake kwanza kwa mabawabu waliomzuia kumfikisha mkewe hospitalini na kadhalika kuhusu kasoro katika huduma za afya.
Mara ya kwanza Tukazunguka hapo tukawaomba, wakakataa.
Wakakataa.
Tukaenda tena Afuani, tukakosa parking. Tukarudi tena hapo tukawaomba, wakakataa. Kama wangekuwa watu wazuri pia angeona kweli tuna emergency na angefungua. Ndio mpaka raia walifika hatua ya kufungua ile geti na nguvu, ndio manasi ni wakuje.
Lakini kama hayo hayakutosha, mtoto hajasajiliwa kwa sababu hakuzaliwa hospitalini.
Ingebidi tu pale kwa kadi waandike amezaliwa tu ndani ya Pumwani.
Yeah, Pumwani. Pumwani ni kweli. Na umewalipa pia kwa sababu mama alikuwa kwa Pumwani pia.
Maafisa wa huduma za metropoli ya Nairobi hawakuachwa nyuma wakati wa ziara hii. Katibu wa afya Ouma Oluga alifika nyumbani kwa familia hiyo kuomba msamaha. Hata baada ya kubaini kwamba taarifa waliotoa jana kudai mama huyo alisaidiwa na wauguzi wa Pumwani haikuwa kweli. Oluga anakiri taarifa yao licha ya kuwa inaenda kinyume na ushuhuda wa mama mhusika ilikuwa kweli.
I have never ever lied, and I take great exception that our statement could be termed as a lie.
Msimamizi wa hospitali ya Pumwani pia alijieleza.
This particular day, we had actually ensured that labor ward had 3 nurses. 2 are the ones who are actively managing, because one has to be a runner nurse, running between labor ward, theater, and newborn. Newborn had 2 nurses, and theater had 3 nurses.
Viongozi wote waliofika hapa walitoa ujumbe mmoja: makosa yalifanyika, poleni, tukubali yaishe. Na fidia je?
For us, I wouldn't comment on that because I think this is an incident that is regretted, and you have to compensation. You will have to audit the process and determine whether this was precipitant labor.
Ingawa mwanzo wa maisha ya mtoto huyu ulikumbwa na msukosuko, angali ni mtulivu. Wazazi wake bado hawajampa jina, kwani wanatafuta jina ambalo litamfaa. Charity Mwangi, NTV.